Ni furaha iliyoje kujumuika nawe tena kwa makala mengine adhimu kabisa ya kipindi Ni Kipi Sijasikia. Wanasema ishi nao upate kuwajua tabia zao na maisha yao, na Waswahili pale pale wakakariri ya kwamba nyumba nzuri sio mlango bwana, bisha uingie ndani utayafahamu yaliyoko kule ndani. Na ndicho tunachokifanya katika kipindi hiki, kimeletwa kwa ajili yako wewe shabiki wetu, upate kuwafahamu kwa undani kindakindaki baadhi ya wale watu mashuhuri hapa nchini Kenya. Basi leo mgeni wetu wa leo huyu bwana ni mwanaharakati, ni mwanasiasa, ni mtetezi, lakini kuna jambo moja katika ideolojia zake, iwapo basi mnatofautiana, huwa hana subra na uvumilivu wa kukaa sana. Atakwambia bwana mimi bora nde zangu ibakie story. Si mwingine ni Isac Mwaura Maigua. Ile jina la tatu nimelichimba mbali sana. Karibu sana kwenye kipindi Kipi Sijasikia.
Asante sana.
Mambo namna gani?
Asante sana Ahmed. Niko salama sana.
Mimi nimezoea kukuona kwenye maruninga tu ukimwaga vibwagizo vya kisawa sawa huku, sijui leo mahojiano haya yatakwenda mpaka mwisho.
Tupo salama kabisa. Kabisa Bahaji. Na nashukuru sana kuwa hapa katika Hotel Boulevard, Boulevard Reimagined.
Ndio.
Ni mahali pazuri sana pa kubarizi na nashukuru kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ya kuwa hapa.
Ndio. Ndio. Mwaka umeanza vipi bwana?
Umeanza vizuri, naona ni kuzuri kabisa. Sidhani kuna kasheshe yoyote. Serikali tayari imekaa mamlakani, upinzani pia umeanza kufanya shughuli zake. Basi ndio kawaida ya maisha.
Tutakuja tuingie huko katika siasa katika awamu ya pili na tutamwaga cheche kweli, lakini hapa mwanzo katika upande huu wa kwanza huwa tunataka sana kuwafahamu nyinyi. Unajua watu wanaoona katika maruninga kama seneta, mwanasiasa, mwanaharakati, lakini kuna ile kutamani kujua hawa watu walifikia vipi hapa walipofika. Huyu bwana, mtu huyu, binadamu huyu, eti mpaka rais wa nchi anamuita yeye baada ya harusi atakamuone yeye na mke wake. Ni nani huyu? Ana nguvu gani bwana huyu? Sawa sawa. Basi kwanza hebu tuanze na safari yako.
Haya.
Mimi nataka kujua sana wewe ulizaliwa wapi? Manake zipo tetesi utazibainisha rafiki kwamba ni kweli eti baba yako alikukataa wewe katika mazazi.
Ni kweli. Sasa mimi nimezaliwa huko Kiambu, katika Kiambu District Hospital ambazo sasa nafikiri ni hospitali ya county mwaka 1982 tarehe 29 mwezi wa 5. Kwa hiyo sasa ni kusema kwamba nina miaka 40 sasa hivi.
Ndio.
Na kwa hiyo nilipozaliwa hivi babangu alitoroka akasema kwamba mimi sio wa jamii yake, kwamba asifanani na wale wengine. Kwa hiyo ni kweli kwamba nimezaliwa hivyo. Mimi ni wa pili katika familia ya watoto wawili na ndugu yangu Henry. Na kwa hiyo tuna mamangu mzazi ambaye nampenda sana, Grace Jerry. Na yeah, amekuwa pale kwa kusimama na mimi.
Ndio.
Yeah, she's my hero really.
Na sawa, wakati ule tuseme alikukimbia akisema, akitoa sababu nyingi, sio?
Yeah.
La.
Sasa ukizaliwa kuwa na rangi tofauti, anasema kwamba mtoto Mwaura ati hataki mtoto ambaye anafanana na nguruwe. Wana wengine wakasema oh, ati mamangu amekuwa si mwaminifu katika mahusiano. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo la kufedhesha, lakini hakukuwa na uelewa wa kutosha wakati ule.
Ndio.
Ikumbuke ni miaka 40 iliyopita, na imebidi tufanye kuhamasisha umma kwa njia kubwa sana ili kuweza kuangazia masuala ya watu wenye albinism.
Masuala haya. Sasa huyu babako huyu kwanza bado yupo hai, alafu pili, je, ulikuja kumsamehe katika roho yako?
Mimi nimemsamehe, lakini hatujawahi kukutana hata wa sasa, hata kidogo.
Hamjawahi kukutana na yuko dunia hii?
Sasa sijui kwa sababu sikupeleleza kujua yupo kama hayupo, lakini nimemsamehe. Lakini tamanio la kila mtoto, nafikiri niseme hivi kwa sababu ni kuwa na wazazi wote wawili. Sababu naona siku hizi maslay queen wanasema I don't need a man, you know, nataka kukaa peke yake. Mtoto yote ambaye amelelewa na mzazi mmoja, kama ingalikuwa ni kupenda kwake, angelipenda kuwa na wazazi wote wawili.
Hakika.
Kama kwa mfano kama historia yangu unaona kwamba sio kwa kupenda, lakini kuna wengi wanafikiri kwamba basi nimpate mtu anipe mtoto bora na sura nzuri, alafu basi tuendelee maisha. Mimi nafikiri nataka kukemea jambo hilo. Mungu aliumba familia iwe ya wazazi wote wawili na ndoa iwe hivyo, Na ni muhimu tuweze kuainisha vile ambavyo tupo, kwa sababu naona sasa hivi mara nyingi kwamba real life ina copy online tangu mambo kama Instagram apps zifike. Sasa sisi wanaume tunapendekeza sana urembo tu, tukiangalia sura tunakubali, lakini maadili hayapo.
Haya.
Na pia inasemekana wanaume wanajizatiti, wanafikiri kwamba sasa wakiwa na fedha zimetosha. Sasa nimetoka sasa hivi mkutano wa wazazi kwa shule, kwenye shule ya mtoto wangu, na tulikuwa wanaume wachache sana, kwa sababu wanaume wanafikiri kwamba
Wanazalisha wanawake wakihepa,
hata kama wako kwenye nyumba, yani ni ndoa ya watu, yani wako kwenye familia moja, lakini hawahudhuria hata mikutano ya wazazi, sio majukumu yao.
wanaona sio majukumu yao yale.
Lakini mtoto kama huku kwetu Mlima Kenya, unaona wanaenzi sana mama, kwa sababu kama ni shule, yeye ndiye yupo anampikia nyumbani, wanashinda na yeye mara nyingi. Baba anasema kwamba yeye akishapatiana fedha ni hizo, lakini nimekuja kuona kwa sababu mimi mwenyewe sikukuwa kama sina baba. Ni muhimu sana kuwa na yule mzazi.
Ulitamani
Nilitamani sana, na ni muhimu kwamba uwe pale ndio uweze kuwa na mtoto wako. Kwa mfano kama mtoto mvulana anahitaji mwanaume kuona mwanaume anafaa kuwa na hulka gani, anataka kujibeba namna gani, anaheba ipi, na pia kule kumwiga.
Kabisa, amuige
Na watoto wengi, watoto wanasoma kupitia kuiga, sio kwa maneno.
kweli.
Pia wasichana wanapenda, watoto wasichana wanapenda ndio waone kwamba yeye ni mtoto wa dadii, unaona, ni wa baba. Ndio wasikuwa na zile tunaita sio daddy issues ambazo zinakuja baadaye.
Anajihisi yuko salama.
Nafikiri nataka kuwazungumzia wanaume wenzangu na familia kwa jumla, ni muhimu kukua na wazazi wote wawili. Najua kwa wakati mwingine watu hutoroka wanaume, na hilo ni jambo la kufedhehesha sana, kwa sababu hata wewe hukutorokwa na babako, lakini kama kiasi cha haja na la muhimu zaidi, mzazi aweze kuwa ana mwenzake wamlee mtoto, ndiposa waone upande wa mama na upande wa baba.
Na Ndio na upande wa baba. Haya, mimi naomba, sitaki nikukwaze, lakini kwa sababu pia nilishawahi kuishi na wapo baadhi ya familia distance relative ambao pia walizaliwa na tuite jamii ya albinism, tuite jamii ya albinism hivyo. Kulikuwa kuna hofu pale zamani eti ya kwamba na paka katika baadhi sehemu zingine paka leo iko, yani mnaishi lakini unajua kuna watu fulani wanawawinda, wanataka kuwachukua baadhi ya viungo.
Ni kweli.
Sasa ilikuwa ni hali tatanishi, na wale wachache ndio wajua, mheshimiwa, walikuwa wanaishi na uoga sana wakifichwa katika nyumba zao na familia zao. Wewe hali hii pia ilikupata?
Hapana, mimi ndio hata nimepigana na haya mambo sana. Wiki iliyopita nimekuwa Dar es Salaam, Tanzania, kwa sababu huko ndiko kulikokolea mambo kama hayo. Tumekuwa na kongamano la wanaharakati na watetezi ambao nilikuwa nawafundisha mimi, sababu Kenya imepiga hatua kuliko nchi nyingi za Afrika, vile ambavyo wataweza kuhamasisha umma na kufanya kampeni za umma kuhakikisha kwamba watu wenye albinism pia wanaishi maisha ya kawaida pasipo kuwa na matatizo yoyote katika jamii. Lakini ni kweli ni jambo ambalo limekithiri sana huku Kenya. Tuliathirika kidogo mwaka wa 2007 tukampoteza mama anaitwa Bosibori. Kuna wakati pia tulikuwa na watoto ambao walichukuliwa wakapelekwa Tanzania wawili, nikawachukua kama watoto wangu nimewasomesha. Pia kuna yule Robinson Mukhwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa linatatanisha zaidi, lakini sasa hivi nashukuru kwa sababu tumepiga hatua, lakini Tanzania bado lipo, Malawi, Msumbiji, hata leo kulikuwa na maandamano kule Johannesburg. Kwa dada rafiki yangu anaitwa Regina Mary, alikuwa anajaribu kuwasilisha ardhi hali kwa gavana ama mkubwa premier wa kule Gauteng, ili kuonesha kwamba lazima wachukulie hatua kwamba watu wenye albinism wasiendelee kuliwa kiholela. Kwa bado hatujagonga ndipo.
Okay.
Na pia nimepata watu kutoka Msumbiji wakiniambia wakuje wasome hapa Kenya. Na sasa tunataka kuwa na balozi maalum kule Umoja wa Afrika. Nimekuwa kule pia wiki mbili zilizopita ama tatu hivi katika Umoja wa Afrika, nikijaribu kuhamasisha kwamba yule anakuja kuwa rais ama mwenyekiti wa marais wa Afrika na Mheshimiwa Rais William Ruto yuko kule, yani yule balozi ameteuliwa, ndiposa tuweze kuhamasisha Afrika nzima kuondoa hii kasumba kwamba watu wenye albinism wanaweza kumsaidia mtu kutajarika, mambo ambayo hayana maana, mambo ambayo hayana mashiko,
Kasumba za kichawi za ushamba wa zamani tu ule.
ushirikina na uchawi na ukiritimba wa hali ya juu.
Sasa wakati ulipokuwa mdogo ulishiriki michezo kama wengine, ama walikuwa kuna ile Labda wanaona huyu yuko tofauti, kama ni mpira, ilikuwaje? Hebu niambie.
Nilikwenda katika shule spesheli Thika School for the Blind, shule ya wasioona ya Thika. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu ambaye ninabahatika kwa sababu kule hakukuwa na tofauti ya mimi na watoto wale wengine. Kulikuwa na watoto ambao wenye albinism kwa sababu mtoto mamangu alikuwa na dadake, wazazi wao ni mandugu. Alimwambia njoo, kwa sababu ile shule ambayo nafundisha ina watoto kama huyu mtoto wako, kwa hivyo usifadhaike. Kwa hivyo nikakwenda kule nilikuwa na miaka 4. Ilikuwa ni jambo ambalo sio zuri zaidi kwa sababu mtoto wa miaka 4 kwenda katika shule ya malezi, shule ya mabweni ni jambo ambalo lilikuwa sio zuri, na siwezi taka mtoto yote akwende katika shule ya malezi la bweni, ni mdogo sana.
Kia mdogo sana.
Lakini uzuri wake ni kwamba sikujihisi nikiwa tofauti. Kwa hiyo nilishiriki kwa mambo mengi. Nishiriki katika michezo, nilikuwa nakimbia sana.
Hiyo swa nataka hapo na vipaji gani bwana wewe?
Nilikuwa nakimbia sana na kuja nambari 1, nimepata zawadi nyingi sana nyumbani wakati ule. Nilikuwa pia natoa mashairi makubwa. Niliweza kuonekana kwenye runinga ya KBC nikiwa wa darasa la pili nikisema shairi lilikuwa linaitwa Name by Carl Sandburg.
Aha. Ndio.
Nililikairi. Sasa watu kule vijijini wale waliokuwa na runinga walikuwa wachache sana, wakaniambia kwamba tulikuona ukisema shairi. Na pia nikawa nafanya michezo ya kuigiza, nikawa mwalimu wa Sunday school, nikawa kiongozi ambaye alipendwa sana na watoto kwa sababu walikuwa wanaandika insha, wanasema kwamba mimi my best friend, wanasema Mwaura darasa nusu. Naulizwa na walimu, nini uliwapatia hawa? Nikaondokea pia nikakuwa msemaji bora kwenye kutoa hotuba mashindano ya shule za msingi Kenya nzima mwaka wa 99 Kiswahili, hotuba za Kiswahili.
Ndio. Hongera sana.
Halafu nikawa mwanafunzi bora katika shule ile. Nikaweza kupitia nikapata marks alama ya A.
Ndio.
Alafu nikakwenda shule ya upili.
Kwa hivyo wewe tungewekwa katika mashindano la Kiswahili ungeninyorosha vizuri sana, licha kwamba ndio tumezaliwa huko wenyewe.
Sasa kama mimi mwenyewe niliwashinda watu kutoka pwani, nikaja kuwa nambari 1.
Nakubali, nakubali.
Kwa hiyo na hata katika bunge la seneti mimi ndio nimekuwa msaidizi wa spika wa kwanza kuendesha vikao kwa Kiswahili, kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio. Kwa lugha ya Kiswahili. Na Kiswahili chako kimenyoka kabisa.
Na kienzi, kwa sababu mwanzo siwezi kukwambia kwamba nilijuaje Kiswahili Bahaji.
Shuleni.
Mimi mwenyewe nilijipata kwamba najua Kiswahili kwa sababu nilikwenda katika shule ya chekechea ambayo ilikuwa na watoto kutoka maeneo yote ya nchi. Hii shule ilikuwa ya Jeshi la Wokovu, na Jeshi la Wokovu wamekolea sana kwa Kiswahili, hata nyimbo zao nzuri tu, na wana makabila tu yote. Kwa hivyo na Waluya wako pale, jamii ya Waluya, watu kutoka Tanzania walikuwa wanakuja kutuzungumzia sana na nyimbo na kadhalika.
Oh.
Kwa hiyo mimi siwezi kukuambia nilijua. Kwanza nilikuja kujifundisha, nielewe hapa, kusoma na kuandika Kikikuyu nikiwa darasa la 3. Unaona?
Darasa la tatu.
Kwa sababu wale wenzangu kama ndugu yangu Henry walikuwa na vitabu. Sasa mimi navisoma, lakini hatukufundishwa kule. Kwa hivyo mimi ni kama lugha yangu ya Kiswahili ni kama ilikuwa ya mwanzo.
Okay. Hongera sana. Bwana, naambiwa ulikuwa na akili kali. Nimemuuliza mwalimu wako mmoja kutoka huko Thika, na matokeo yako ya KCPE uliyanyorosha ile with flying colors, kama ni mbaya mbaya, na kutoka pale kurudi nyuma Starehe. Hebu tueleze kidogo kuhusiana na safari ya elimu.
Starehe nilikuwa nafaa kuingia Starehe, wakanikataza kwa kwamba they cannot accept injured kids. Kwa hiyo sasa nikaondokea Thika High School for the Blind, lakini nilikuwa nijiunge na Starehe sababu nilikuwa nimepita vizuri sana
Ala. Kwa hivyo ulijiunga na, umetaja shule gani ya upili?
shule ya upili ya watu shule ya sekondari ya hapo, kwa sababu sasa hiyo ndio ilinikubali.
Oh. Katika
Nikawa mwanafunzi ambaye alipita zaidi, wa pili. Wa kwanza alikuwa ameniacha na alama moja, Martin Obiero Okumu. Sasa ndo tukaingia pale na nikakuwa kiongozi wa darasa nikiwa kidato cha kwanza. Nikawa pia kiongozi wa Christian Union nikiwa bado kidato cha kwanza. Nikaanza debating club, nikaanza journalism club, nikaanza environmental club, na mwishowe nikaondokea kuwa mhariri wa jarida la Christian Union zote za Thika, editor. Pia nikawa rais wa wanafunzi na nikakuwa pia mkubwa wa Christian Union.
Mfalme mwenye mataji mingi huyu bwana.
Na kwa sababu nilikuwa naongeza kanisa huku na pia mimi ndiye rais. Nilikuwa na serikali ya kwangu.
Serikali ulianza tangu huko wewe masuala haya.
Nilikuwa na serikali ya kwangu na nina mawaziri wangu, nilikuwa na naibu wangu, nilikuwa na afisi.
Sa?
Ilikuwa ni jambo zuri tu kabisa kwa kwa hiyo mimi
Bwana, una digrii ngapi wewe? Nasikia si mchache, ni msomi wa kupigwa mfano.
nina degree ngapi sasa hivi? Nina degree ya kwanza ya Kenyatta University. Nina degree ya pili masters kule South Africa, Nelson Mandela University. Niko na masters nyingine Uingereza. Nilikuwa nikwende Harvard lakini nikaamua kwenda Uingereza, ndio nikuje niwe mbunge University of Leeds. Niko na honorary doctorate. Kwa hiyo utasikia watu wakiniita Dr. Mwaura kutoka university moja Marekani.
Ndio.
Niko na diploma ya public relations, Kenya Institute of Management. Niko na degree, niko na diploma mbili za theolojia kutoka Presbyterian University of East Africa. Sasa basi unaona nina
Hongera sana. Ndio wale kusema daktari msomi, sijui wakili msomi. Sasa wewe umeingia katika kiputwe hiko.
ndio hivyo.
Hongera sana, lakini sio wengi ambao kutoka hii jamii, tuseme kama sitakutaja jina, ambao wenye albinism ambao wamefika katika viwango kama vyako lakini sasa hivi wameanza kujitokeza.
Na ni sawa utaje watu wenye albinism.
Wale wengine huwa inaishia vipi maisha yao? Ni kule kwa kufichwa na wazazi wao? Manake kuna theory nyingine, theolojia ya kipumbavu. Walikuwa watu wanasema ati watu wa jamii hii ikifika miaka fulani wanapotea, hawaonekani tena. Walikuwa bwana uzushi tele.
Wacha kwanza nielezee kwamba mambo ya kupotea ilikuwa ni kwamba pengine wanauawa. Kwa mfano tunaona sasa kuna mauaji yamejitokeza. Kwa hivyo inaonekana mara nyingi walikuwa wanatolewa kafara, wanaondoka. Unaona eh?
Hata na familia zao.
Na hata na familia zao. Sasa hilo limekuja kujidhihirisha waziwazi miaka hii ambayo sasa kuna teknolojia na kuna mawasiliano, kwa sababu walikuwa wanafichwa. Na utakuta kwamba kwa jamii nyingi za Kiafrika hata hakuna neno la albinism. Nafikiri nimeliona katika jamii mbili Kenya, Waluhya wengine wanasema lidonde, lakini kama jipu.
Lidonde. Oh.
Alafu wataita wanasema ingila. Sijui ingila ina maana gani, watatuambia. Lakini kwa Kiswahili kuita mtu zeruzeru ni kumdhalilisha. Hilo limeondolewa.
Ni makosa sana.
Sasa mimi niliafikia kwamba nilikuwa na azma kwamba nitakuwa mbunge wa kwanza mwenye albinism katika nchi yetu ya Kenya.
Na ndoto ikatimia.
Na wacha nikwambie Bahaj, nilikuwa siaminiki nyumbani kwa sababu nyanyangu, kwa sababu tulilelewa na nyanyangu, kwa sababu mamangu alikuwa anafanya kazi hapa Githurai, anatuacha kule Githunguri mpaka mwaka wa 97.
Ndio.
Nyanyangu sasa kuna babu yangu, sio babu mzazi lakini ndugu yake, alikuwa sema na huyu mtoto wetu ataondokea kuwa mwanasiasa. Nilikuwa na miaka tano sita. Nyanyangu anamwambia haiwezekani, kwa sababu mwanzo nimezaliwa tofauti, sasa inabidi wanilinde. Lakini jambo la pili, wao nyanya yangu na mamangu, Tanzania wanasema bibi yangu, walikuwa wajakazi katika shamba la mbunge Arthur Kinyanjui Magugu ambaye alikuwa mbunge wa Githunguri.
Wakati enzi hizo.
Sasa wangelikuwaje kwamba kufikiria mtoto wao atakuja kuwa mbunge?
Atakuwa
Pili, babu yangu, baba ya mama yangu, alikuwa dereva, sikia, ameandikwa kama dereva wa baba ya William Kabogo ambaye alikuwa chifu hapa Ruiru.
Ndio. Ala.
Sasa ingelikuwaje? Kwanza mama ya Kabogo ananiambia nilikujua ukiwa mtoto mdogo. Ingelikuwaje ati sasa mimi nitakuja kuwa mbunge?
Ukaja kuwa Waswahili wasema tunda halianguki mbali na mti wake.
Kweli.
Yaani tunda halianguki mbali na mtile. Ndio wewe sasa. Chemichemi zilitoka huko.
Kabisa. Sasa nikawa sasa ninapendelea sana siasa na kadhalika, na kama yule Stephen Ndichu alikuwa mbunge kwa shule kule Thika, nilikuwa nasoma Juja, akiandika majarida na yasoma mambo kama hayo. Kwa hiyo nilikuwa na, siwezi kukwambia ilikuwaje kwamba nikaja kuwa napenda siasa.
Oh.
Lakini nikueleze, kuna watu ambao tayari sasa wanajulikana. Kuna yule Martin Wanyonyi amechaguliwa kama mbunge wa Webuye kule.
Ndio.
Huyo alikuja akaniambia kwamba amedharauliwa na jamii na hata hawezi akapata kazi. Nikamwandika kazi, hata aliyefeli kwenye interview. Aliangua kwenye interview, nikamchukua.
Ukamchukua.
Sasa ni mbunge. Nilikuwa na kijana mwingine anaitwa Aseka ambaye sasa ni MCA. Na wa drill kila asubuhi, you can be something. Kwa hivyo ninashukuru sana yule Mobi Ngugi ambaye unamuona akiwa ni Court of Appeal judge.
Na una Ndio.
Mimi ndio nimemtafuta nikamwambia njoo tunaanza shirika la Albinism Society of Kenya, na nika step down Kwa sababu ya jinsia tusiwe wanaume watatu, Alex Munyere, Alex Kaluyu na mimi.
Ndio.
Akawa kwamba yeye ni mwenye mweka hazina na ndiposa akaweza kujulikana, na sasa yeye ni Court of Appeal.
Okay.
Yani nimekuwa na hiyo ari na motisha wa kuhakikisha kwamba nimeleta tofauti ya vile ambavyo tuna mtizamo wa watu kama mimi, na nashukuru sana kwa sababu nafikiri kwa kiasi cha haja tumejaribu kutoa ile taswira, bado hatujagonga ndipo.
Yako. Hakika. Kweli umepaza sauti sana. Hakika ndo nakwambia mimi nimekujua kitambo tangu nikikuona ukipaza sauti yako. Sasa bwana, la uchokozi hili. Sawa? Hii bado tuko awamu ya kwanza. Bwana, ilikuwaje katika upande wa mahusiano? Si unajua tena tukishakuwa mabarobaro kuna ile kutafuta masuala ya mahaba haya, na nitakuja kwenye ndoa yako, lakini hebu tueleze kwanza mlikutana wapi?
Sasa katika mambo ya mahaba, mimi wakati nimeanza shule ya upili, unajua ndio tunaanza ile mambo ya pen friend.
Ha, ndio.
Unamwandikia msichana barua, unasema nakupenda and God loves you so much. Wale wanajua hivyo, wanaona kwenye runinga wanajua. Lakini tulipendana naye wa kwanza alikuwa na albinism.
Aha.
Msichana mrembo tu, mwerevu, hata alipata first class. Anajijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo haikuwa jambo la
Kwani akitajwa mke ataleta shida?
sasa situachie tu hapo.
Ah, sawa.
Anajijua na sasa yeye ni mkufunzi mahali, mwerevu sana. Kwa hivyo haikuwa mambo ya kwamba nini namna gani. Lakini wakati nimeenda katika shule ya chuo kikuu, sasa hapo ndo unajihisi vizuri, kwa sababu mambo ya sekondari unajua ni kama mchezo tu.
Ndio.
Lakini kuna msichana mmoja tulipendana na yeye, alafu wengine wanamkataza. Tulikuwa tunakwenda kanisa moja ama katika fellowship moja, Thika Kiambu Evangelistic Team.
Kwamba
Mtu anasimama hapa anaomba, oh Mungu tubariki, hatujazaliwa tukiwa albino. Surely.
ala.
Yaani ni kama kumfanya yule ahisi vibaya.
Hiyo basi ngoja nikwambie upande wangu, wakati baadhi ya wasichana kama watatu hivi nikiwatongoza wanaambia kafupi, mimi nilikuwa kafupi sana. Nikasema mimi nitakuwa mbilikimu bwana.
Oh.
Ambao wewe ni kafupi sana. Sasa mimi namwangalia msichana hivi, kila mtu na changamoto zake.
Sasa nafikiri wanaona haya kwa sababu sasa wewe ni mwanahabari wa kutajika.
Aha. Juu.
Sasa kwa sababu hata wakati ulikutana naye mara ya kwanza, unajua ilikuwa unafanya na shirika la kimataifa.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hiyo ilikuwa changamoto ile. Kuna pia msichana mwingine ambaye tulikuwa tunafanya tuition pamoja. Na wazazi wake walikuwa wanajuana na mamangu kwa miaka zaidi ya 20, lakini bado mamake alisema hatutaki kuzaliwa watoto wa manjano ama wa samawati. Unaona?
Hakika.
Kwa hiyo kumekuwa na tofauti kubwa sana. Kumekuwa na tofauti kubwa sana. Lakini mwishowe mimi hata wakati nimekuwa katika chuo kikuu sikuwahi nakosa kuwa na mashabiki, mafans.
Ndio.
Unaona? Yaani sikuwa na shida kuwa na uhusiano na wasichana.
Hakika.
Unaona? Hata kidogo. In fact vijana wengine walikuwa wanasema, bwana, Mwaura hao unawatoa wapi? Kwa hiyo
Haya, sasa zuia hapo. Kipindi ni Kipi Sijasikia. Tupo naye mwanasiasa aliyekuwa seneta mteule, alikuwa mbunge Isac Mwaura, na anakuambia bwana, paka mbona huwa hasifiwi rangi paka wa kiume? Ni ujuzi wake wa kushika panya, utu wako, afikra zako na kila kitu, jinsi tulivyo, wala haijalishi. Usiende mbali, maanake tutakapokuja hivi sasa atazungumzia kidogo ndoa yake na urafiki wake na Rais Uhuru Kenyatta mpaka kualikwa kwa State House baada ya harusi na siasa, maanake ubwana hachelewi kubwaga mabomu. Mimi naitwa Ahmed Baj, hii ni Kipi Sijasikia KTN News.